Gilly Bonny Online TV.
Wao warukeruke, watarukaruka, wataacha, wabaki kwenye utaratibu wao, na wawafahamishe watumishi wao kwamba utaratibu wetu bado ni huu, na wachungaji wakae vikao. Hakuna mchungaji bora, wote mnafanana. Hakuna mchungaji wa kimataifa, hakuna maarufu, wote sawa. Na wamwambie kiongozi kwamba asikumbatie watu wa namna hiyo, na watu wanaopelekwa uchungaji wachujwe, wakoje, wafuatiliwe kama zamani, turudi kama zamani. Wakuu wa majimbo wapewe mamlaka. Wakuu wa majimbo wanaogopa kuambia hao, wao ni watoto wa mfalme. Kwa hiyo ambiwe mtoto wa mfalme wamemwibia sasa baba yao, baba kaibiwa, wanamdhalilisha baba yao. Kwa hiyo tukae pamoja tuzungumze. Mvua imenyesha, tumeona mahali panapovuja sasa. Mvua imenyesha, inaonekana mahali panapovuja, na mimi namshukuru Mungu kweli kwa jambo hili. Panapovuja pameonekana. Panavuja sehemu ya kwanza, uongozi unavuja. Sehemu ya pili, nidhamu hakuna kwa watumishi, kuna watu wamejitengeneza bora kuliko taasisi. Na sehemu ya tatu, waumini hawana elimu, kwamba wanaandamana, huyu sio mtu wenu, huyu mtu wa diocese, ndio maana anastaafu, anastaafishwa na diocese, anahamishwa popote, anapewa amri yote ya diocese iliyo halali, anasimama wakati wote unasimamishwa. Mimi nimeanza semina, kwa diocese wamekutuma uanzishe semina. Semina ya kwako, hapa kuna wenyewe. Ndio maana hata ukipanda daladala uteremke kituo unachotaka, labda umuombe konda. Anakupitisha tu huku na nauli ushalipa huyu. Lakini anakupitisha. Usiseme hapo niteremshe, twende mpaka umuombe kweli kweli, sio mchezo. Maana ushaingia kwenye himaya. Ukishaingia kwenye miliki ya mtu, fuata taratibu zake. Hata shule unaandikiwa masharti ya kufuata. Kwenye migahawa mingine nchi za nje huwezi kula kwa mkono. Kila na mkono unarudishiwa hela yako. Mimi nimezoea kula kwa mkono. Kuna kijiko hapa nauma. Hata kama hujawahi kula kijiko nauma, utashiba mapema. Uchota ubwabwa nauma sio mchezo. Lakini unaambiwa kula. Kwa aibu unamwaga kila wakati, unashiba mapema. Shiba nenda na hakuulizi kwa nini umeshiba. Kwa hiyo tufuate taratibu. Hakuna mahali hakuna utaratibu kwenye maisha. Hata nyumbani kwangu wakati unagombana na watoto wako kwenye himaya yangu, utaratibu wa kurudi upo. Hawezi kusema mimi tayari nimeshabarehe narudi saa yote. No, mpaka uondoke hapa. Hutaki njoni huku tuwaite. Hamtaki huko mnapata taabu, njoni huku tukae na mateja huku tuwafundishe nyimbo, tuwafundishe sabuni, njoni mateja wanawataka sana. Njoni mnapata tabu ya bure kwa kupambana kwenda kulia kwa watu, mnalilia nini? Watu wazima wanalia kwa ajili ya kazi. Maisha bado yapo. Mimi huku maisha bado yapo. Najiita rich billionaire na money nitapata. Maisha yanaendelea. Sio mnyonge mimi.
Sawa sawa.
Njoni huku nyewe waumini mnarukaruka nye. Dawa sisi niruhusuni kesho Jumapili twende, niende na vijana wangu uje. Wataelewa show ujue. Unaona? Wataelewa kama kanisa hili na diocese na pwani au la kwao.
Hivi
Shida wamekabidhiwa kanisa kuwa la kwao, ndio shida. Uongozi umewapa kama kanisa la kwao, wanasema ukuhani wa kifalme. Nimekuambia kuna makanisa hapa strong, msemaji mmoja duniani. Urukiruki hapa, nilimwambia hata padri ukikosea hapa unabebwa tap Vatican, unakwenda kula mvinyo, kunywa mvinyo na papa. Katulie huko, watu wanaendelea.
Kanisa Katoliki unazungumzia.
Sitaki kutaja. Mtu mmoja asituletee matatizo, mtu mmoja. Yaani taasisi kubwa namna hii, hatulali, hatufaini, tunahangaika eti mtu mmoja ametokea wapi? Udhaifu wa kiongozi. Amebembeleza watu, marafiki zake. Hao ndio wamemfikisha hapo alipo. Utavuna ulichopanda, ndio unavuna. Na navuna alichopanda ujue, limbaga mwari. Utavuna ulichopanda. Na mimi nauimbia wimbo, utavuna. Wakuu wa majimbo wanatazama sinema hiyo. Ngoja atakapoishia ile movie. Ngoja hiyo tamthilia atakapoishia. Ngoja hiyo mizengwe atakapoishia. Hii mizengwe. Hata Jumapili siangalii mizengwe, naangalia hili bonge la mizengwe. Wenyewe wewe watamrudisha, watarudi kwa shangwe, wenyewe mnapata tabu ya bure. Sio mara ya kwanza. Pale Kariakoo wamefukuzwa kina Mwangama, aliporudi wamewafukuza vijana. Machozi ya vijana. Hata KIMARO waliofukuza vijana kwa mfakazi miaka mingi Kariakoo, Mwangama na Martin Gongi. Waliweka kamera wakamnasa mama anaiba hela. Yeye akarudi akawafukuza wale. Wale watoto walilia tangu wadogo kina Mwangama hapa. Wakati mwingine unavuna unachopanda. Wale wale mnaokumbatiana kutesa watu mtatesana wenyewe siku moja. Watu waliozoea kula nyama mtu baadaye mtakula na wenyewe. Ukipata homa unaweza kukula. Ukaona wewe unapata homa ndio akumla. Kwa hiyo kakamae kwenye homa. Kwa hiyo hii ni safari ya wenyewe kwa wenyewe. Waacheni sanaa yao, sisi tunashangilia. Anayetaka kwenda kusali Kijitonyama aende. Asiyetaka makanisa yako mengi akasali. Hao wasiokuja leo nimeulizia vipi Morning Glory, wasema hawaji, waache wasije, kwa leo ndio walijenga kanisa, waache, wasitishe watu. Nendeni kwingine huko. Waacheni. Hata watu wasema hatulipi kodi, nchi inaendelea. Kwani wewe unaye wewe pekee? Waacheni. Watu wachache kikanisa kimoja, watu wachache wanatisha watu. Waacheni kwenda.
Huku sisi wa watu wabaki kwenye utaratibu, lakini tatizo sio KIMARO, tatizo udhaifu. Wakuu wa majimbo zamani walikuwa na nguvu sana, wakuu wa majimbo. Sasa hizi wanaogopa. Maana yule mzee mwenyewe askofu anapanga kila mtu mwenyewe. Kwenye masharika hizi anapanga. Sasa wale watu wale wakaona huyu mwepesi, dhaifu, hakuna sauti kama wakati wa kina Yohana Marko ujaribu hiyo. Wakati wa kina Sendoro, Sendoro alikuwa mpole kama askofu, picha ya baba. Lakini Yohana Marko msaidizi ana nguvu. Msaidizi wa leo hana nguvu. Akisema anapewa amri ya kusema, baadaye yule yule aliyemsema anakuja anamtukana na bishop anaangalia. Katibu mkuu Abraham Tweli Abraham, utagusa hiyo. Unaondoka tu, wala watu hawajali. Oya oya itaisha kwa Tanzania hiyo oya oya wiki moja. Watu wanawaza bando, wanawaza tozo, watakuwaza wewe. Kodi ya nyumba hii tarehe mwezi wa kwanza anamwamkia mpaka mwenye nyumba kwenye usingizi, shikamoo. Kodi ana, alafu akuwazege wewe. Wewe unapata hela wiki moja hii utasikia kimya. Na sisi ndio tunasema ukweli, na watanitukana, watakuja kunikamata wakati mwingine. Mimi hata mabusu wanaenda, mwaka jana wamenikamata mimi mabusu kama nabadilisha chumba. Na mateja yangu akiona nimeingia mabusu wanafurahi kweli, ameingia rais wetu. Wanafunga mashati yao, nalala kule, nimebadilisha chumba. Mimi baada ya kwenda Mikumi kutalii, waga naenda kutalii mabusu. Sasa mimi napata tabu ya nini? Mimi napata shida mimi. Mimi ndio maana nasema kweli, udhaifu wa uongozi umewabembeleza. Hawaendi Bible study, hawaendi kwenye chochote, wanabembelezwa. Hawakemewi wazi. Umetunza kipele kimegeuka jipu. Jipu sasa umetoka usande unanuka. Huu saa unanuka uliotunza mwenyewe, unaona? Hawa waumini nao watakiwa wapigwe biti kweli kweli. Yaani kweli kweli. Mimi hivi hawanipendi mara nyingi nasema ukweli. Na mimi hata wazee wa kanisa ambao hawaeleweki, mimi nilikuwa nawapiga biti tu, hawaeleweki ni taasisi. Sisi wote tutapita, tuwaachie watoto wetu taasisi imara. Inayojali maadili, inayosikiliza viongozi. Vyama hapa vingine vya siasa unapigwa biti tu, hata uwe nani unapigwa biti. Hawajali, rudi kwenye mstari waliokuajiri. Kwa hiyo mimi niitakie KKKT Tanzania amani, niitakie Kijitonyama na ukombozi wa fikra wa waumini, akili zao zipone, waone HANANJA atapita, KIMARO atapita, Malasusa atapita, kanisa itabaki. Kanisa ni mali ya Yesu. Kanisa sio mali ya mtu. Wote sisi tutapita, kanisa itabaki. Lina miaka 2000 duniani. Limepigwa vita lipo. Mimi nashangaa mpaka watu dayosisi yetu wanahangaika na Kijitonyama eti. Mtu mapumziko ya miezi miwili, kwani kuna tabu gani? Miezi miwili mbona raha kabisa ujue. Na hela yangu napata, nina tabu gani? Mimi napumzika na mshahara ninapata, nina shida gani? Mimi nilitamani wanipumzishe hata miaka mitatu, nilimwambia. Wakati fulani wakasema tunataka tukupumzishe, nikasema miaka mingapi unataka askofu? Usini kwake hapa. Miaka mitano. Mimi nipige miaka mitano napumzika, mshahara ninapata, mimi nina shida gani mshahara? Kuliko unahangaika Januari mara bwana akae nanyi, akae na roho yako, hela akae nazo wao. Yeye bwana akae mimi na roho yangu tu. Miaka mimi napumzika miezi miwili, pumzika nina tabu gani? Naliaje miezi miwili? Nimejiwekeza wakati nalia miezi miwili tu, miezi miwili nalia kweli. Tunahitaji kufundisha watu ukomavu. Ukomavu wa uchungaji uko wapi? Kukomaa. Uko wapi ukomavu wa uchungaji? Miezi miwili nalia na mshahara wangu upo, miezi miwili. Naenda kutengeneza watu wanalia mle kama wamefiwa na wake zao au waume zao. Kama wamefiwa na mtoto wa kwanza. Hi, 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 hi. Shh, wapi hiyo? Miezi mbili. Hiyo ni kuvuruga tu hiyo. Sasa hapa mvua imenyesha, tumeona panapovuja. Dawa sisi inavuja hii. Nileteni mie kuwezeka ujue. Mie fundi mjenzi, mie fundi bomba, fundi seremala, fundi mjenzi nachonga vinyago. Hii dawa sisi inavuja. Mie niko huku pembeni, wanasema HANANJA anataka kurudi tena. Mtu mmoja leo amenipigia. Ameandika barua ya kuomba kurudishwa, sirudi hata kwa nini kwa uongozi huu. Nafuu nikawe dereva guta nimekwambia. Nafuu nikatemka sirudi. Kwenye sharika zao akanizuia kwenda kuhubiri pote mbali, wanaweza wakanizuia wala sijali. Mimi nahubiri makanisa yote Assemblies, Pentecost sasa naitwa. Wala sijengi kanisa hata kidogo. Mimi sikuja kujenga kanisa. Popote hata barabarani mimi kwa nahubiri barabarani. Kwani barabarani unagombania madhabahu? Wale wanaopita ndio wahubiri wangu. Na nikiwaambia toa sadaka wanatoa. Mimi nikienda pale juu mpingoni, mateja wote watakuja. Watanijalia wote mateja. Nikipiga pale injili na wagawia na nguo hapo juu nikifika rais wao nimefika. Wote mateja wanajaa. Wale ndio waumini wangu, hawana sadaka, wana moyo wa kumpenda Mungu. Nabembeleza watu bwana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.